Lakini leo nafsi mtu anaielewa kwa kupenda nyama ya ng'ombe, ya kuku, ya mbuzi. Maana siku hizi vijana wamekuwa hatari, unaposema nyama useme vizuri, maana wamekuwa wana hatari sana kwa kuingia kwenye mabalaa. Ukitaja nyama tunasikia shekhe mzima anataja nyama, kaitaja nyama bwana, haina shehe. Ala, ndo maneno ya wengine hawana adabu, utasikia haina shehe hiyo. Sasa kwani sie tunakataa kama haina shehe? Uo uhuni wenu mnaosema, kwani sie tunakataa? Na shekhe bila ulaji huo mnaosema nyie, atakuwa shekhe? Atakuwa shekhe? Tunaulizana, hawi shekhe. Ili awe shekhe, basi ulaji huo upatikane kwa huyo shekhe. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wema. Sasa wahuni tunaambia msituletee maneno ya kihuni kwamba haina shekhe. Sio kwamba haina shekhe tu, mpaka mitume hawakuweza kukaa hivi hivi kwa jambo hilo. Ndio tena wao wakawa wana uwezo wa kujizuilia matamanio yao, Mungu akawafunga wawe hawana matamanio. Lakini ukitizama, hebu angalia kizazi kilichopatikana. Nabii Adam alayhi salam amepata kizazi kingi sana sana, lakini leo eti mtu shekhe basi karidhika, ana mtoto wake mmoja, anasema tunapanga maisha. We shekhe, unapanga maisha gani weye? Baada ya kuitizama akhera na ukatafuta watoto wazuri, na watoto wazuri kwa mtoto mmoja hajawa mzuri bado. Tunasema kabisa unapata watoto 10, 9 wanaokota mabati na vyuma wakenda akauza. Huyo mmoja unaona haijambo, yeye ndo sharobaro kashusha suruali huyu, eti huyo ndo afadhali. Una mpango wa kuzaa watoto wawili sasa hivi? Sasa kunuta, tunasema kwa ajili ya Allah. Turejee hapo wanaume, tutoe maneno hapo, tuseme kunuta kwa ajili ya Allah, kunuta. Ujumbe huo ushafika, sawa? Mara tena ndio hayo si mawaidha uhuni. Tunajulisha ujumbe kwa ajili ya Allah, kunuta. Limefahamika neno kwa urahisi kabisa, ili yule anoregea regea asiregee. Bwana Mtume anataka sisi akajisifu kwa sisi kwamba umma wake mwingi. Tayari tunazungumza lugha ambayo itakuwa nyepesi kwa nyakati tulizo nazo. Tupindishe kona wapi? Na sasa nyakati zilizokuwepo ndio hizo. Ukipinda chochoroni unaikuta karatasi imeandikwa kondomu ya mwanamke na mwanamke kainua mguu. Wakati huu alafu watoto wakiokota anasema hii tizama, wao unafikiri honi ya gari ile, kaona fanya mchezo sasa. Hali mbaya hii, hali mbaya. Tuko pamoja? Mabalaa yamekuwa mengi, maasi yamekuwa mengi, na ujumbe unapofikishwa basi watu wasione tabu kuingia katika sekta maalum za yale maasi.